Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji kipenzi cha runinga ya Ronny TV na shobab kubwa ambayo inatamba nyanjani, hashtag ni moja tu, Semanaronny. Nimekuleteni mgeni zaidi ya mgeni, kichuna zaidi ya kichuna, malikia zaidi ya malikia, binti tamanio la wengi, chukizo la wachache nao waumbua. Namzungumzia Kichuna Fridah Mwaka ambaye leo hii amepata nafasi na fursa ya kusema nasi kwenye runinga ya Ronny TV. Sema nami kwenye Facebook @RonnyReagan, Twitter @RonnyReagan10, IG @RonnyReagan5, na ukiendelea kusubscribe na kufinyereza na kubonyereza YouTube ni Ronny TV, na pia Facebook page unaendelea kulike na kufollow Ronny TV, ndio mpango mzima. Na hii ni runinga Ronny TV, mgeni wetu Kichuna Fridah Mwaka.
Mambo.
Karibu sana binti.
Mbona wacheka?
Ah, mama unapendeza.
Asante. Nani alikwambia ni chukizo la wachache? Mimi nachukiwa huku nje.
Unachukia kwa sababu unawaumbua.
Nachukiwa na mashabiki wako, sijui mbona wananichukia tena wanawake.
Mbona?
Sijui.
Kwa sababu wewe ni mrembo kualiko ama siri ya ufanisi wako?
I don't know. Lakini asante.
Ehe, karibu sana.
Asante.
Unapendeza kweli.
Asante.
Makeup kakufanyia nani?
Ehe, kila kitu. Unaombea sana.
Ama ni YouTube videos?
Ah, najaribu jaribu tu.
Ah. Alafu hii kofia inaitwa nini?
Ferrari.
Ah. Ndio maana unaendesha Ferrari pia.
Kabisa. Si unajua mimi sipeleki gari ndogo ndogo.
Ah. Upendi vitu vidogo vidogo.
I spend kubwa.
Kila kitu chako size yako.
Yes. Ehe.
Kichuna, karibu sana.
Asante.
Baada ya safari ya miaka kadhaa, sasa tumepata kuonana.
Yes.
Sikumbuki mwisho nimekuona. Sikumbuki.
Ogopa Mungu, Ronny. Ogopa Mungu.
Niseme ukweli.
Sema ukweli.
Mbona jina Kichuna? Mbona Kichuna?
Wewe mwenyewe unioni?
Unachuna chuna?
Kuchuna, kichuna si kuchunwa, lakini wewe mwenyewe unioni?
Oh. Ah, basi tena.
Anyway,
Aha.
Kichuna rasmi nilianza kuitumia katika redio Daystar, Shine FM pale. Hassan Omar wa Radio Maisha alikuwa ndo mwenzangu, tunapiga kipindi pamoja.
Ah.
Sasa alikuwa tunatafuta majina ambayo tutatumia kwenye redio. Yeye akajiita Uncle Vuvuzela.
Aha.
Lakini watu toka mbali. Yaani Hassan Omar aliona ajiite Vuvuzela.
Aha.
Sasa mimi kwa sababu kutokea nikiwa mtoto mdogo, mamangu alikuwa, nilikuwa na mashavu, alafu nilikuwa mamangu anaweka rangi ya mdomo ya red ananipaka.
Naam.
So nilikuwa ni kila mtu akiniona ako puju puju, kichuna kichuna, yani kitoto kizuri, kitoto kimependeza. Sasa Hassan akasema wewe toka ukiwa mtoto mdogo mamako amekuona wewe ni kichuna, mbona usiitwe kichuna? Sasa ile kichuna kuiongezea utamu nikaita sasa kichuna cha Mwaka. Mwaka ni babangu. Watu wanafikiri sana Mwaka ni jina langu, lakini Mwaka ni babangu. Kwa hivyo mimi ni kichuna cha Mwaka, kichuna yani mrembo wa babangu. Sasa wengine wanafikiri najiita Beauty of the Year. No, mrembo wa babangu.
Kuna huyu binti ambaye Jumapili iliyopita nazungumzia, ambapo ilikuwa ni siku ya wanawake duniani. Ulikuwa umemweka sijui mbona mnafanana sana. Ni nani kwako? Ni dadako?
Ah, Rach. Pika na Rach.
Ah, kuna yule binti ulikuwa umemweka, umemposti kwenye Facebook.
Unazungumzia huyo? Ehe. Ehe. Huyo ni mamangu.
Ah.
Wewe ushaanza kurusha mistari. That's my mom. Yes. Sasa pale ukimwona vile tayari niliweka picha yake, watu washababaika.
Hamzeki.
Na ule ni mamangu. Sasa fikiri angetoa mbegu mbovu. Lazima angetoa kitu, mtoto si toto. Ah, we.
Ala.
Huyu mtoto achana naye.
Hey, mama, ili jiji unatesa mama.
That's my mom. Nampenda sana.
Unasumbua. Jiji limekutambua kwa kazi.
Asante. Kazi tu.
Sura pia.
Sitaki linitambue kwa mambo mengine.
Eh?
Kazi.
Ah.
Yes.
Ah.
Semanaronny.
Umesema ni kazi?
Kazi tu.
Okay.
Sipendi umbea mimi.
Kwa hivyo Kichuna, baada ya muda mfupi ukatoka sasa Daystar.
Aha.
Kakunyakua nani sasa ndio kufika hapo ulipo?
Ilikuwa safari nikiwa Daystar pale kinyang'anyiro cha The Presenter Season 2 Ktn. Nikaingia katika yale mashindano.
Kati ya watu 6,000 tukachaguliwa 20 bora.
Watu wangapi?
6,000. 6,000 ni wale ambao walifanyiwa interview, lakini kuna wengi ambao walikuja, foleni ilikuwa refu, mtu anasema wacha ikae, wacha nirudi zangu. Sasa 6,000 ni wale ambao kabisa walifanyiwa ile interview. Sasa kati ya wale watu 6,000 walikuwa wanataka 21 peke yake. Sasa mimi Mwenyezi Mungu akanijalia nikabahatika nikakuwa kati ya wale 21. Alafu kati ya wale 21, 4 bora. Sikushinda. Matamanio yangu ilikuwa ni kwamba nitashinda, lakini sikushinda. Lakini sawa, katika kila mchezo kuna mshindi na mshindwa. Kwa hivyo mimi nakubali.
Ukapoteza kinyang'anyiro.
Nikapoteza katika 4 bora, lakini inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu.
Alafu ukaelekea wapi baada ya kupoteza?
Msichana peke yake ambaye alikuwa anafanya Kiswahili. Sasa after that mimi nikavunjika moyo. Ronny, sitakudanganya, nilikuwa nataka sana kuwa mwanahabari wa kusoma habari. Sasa sikuipata ile fursa. Panic is very bad. Mimi nishai panic, ngoja niwaambie. Reality show sidhani kama mimi naweza ingia reality show nyingine, sidhani. Reality show si mchezo. Unajua pale pressure ni nyingi. Kinachoonyeshwa kwenye runinga kidogo tu, lakini sisi kule behind the scenes tunapitia pressure nyingi sana. Sijitetei, all I want to say is that I really panicked. Nilipanic mwanangu mpaka nasahau jina. Ungeniuliza unaitwa nani, ningekuangalia hivi kama Zuzu. Sijui jina langu. So, because of the panic I didn't make it. Nikaulizwa maswali ya kisiasa, mpaka unaulizwa gavana wako nani, umezubaa. Panic is very bad. Mimi nime experience. So after that now nikakufa moyo kwa sababu Daystar nzima watu walikuwa wananishabikia huku nje, kila mtu anasema ai, msichana peke yake ambaye anapiga Kiswahili, kura kwako mama. Watu walikuwa wamenipenda. Sasa mimi nikajihisi ni kama nimevunja watu moyo. Nikaachana na masuala ya news. Kuna wadosi fulani walinifuata wakaniambia, Fridah, want to give you a job. Nikakataa. Sema sitaki. So after that sasa ndo nikapata fursa Ebru TV. Wakaniita nikuwe mwanahabari wa kusoma habari, nikakataa. Nikasema habari labda si zangu, wacha nijaribu entertainment. Sasa nikapewa kipindi, nikaanzisha kipindi changu mimi mwenyewe, Halua Maua. Kipindi nikakipiga vizuri, lakini pia kila ukikutana na mimi naimba nyimbo za Injili, naongea mambo ya Mungu. Wakasema wewe itabidi siku moja ukuje ufanye gospel show. Sasa ikatokea kuna vijana wawili ambao walileta show pale, lakini hawakuwa na host. Wakaniambia jaribu. Mimi nikasema nitajaribu tu. Ile tu. Sasa kujaribu ndo hivyo, nikapewa vipindi viwili sasa Ebru TV. But wakati wote namfuata Wetende, sijui kama unamjua, he's a communications person, mkubwa wa communications county ya Kakamega. Namfuata Wetende, alikuwa mwanahabari pale. Namwambia Wetende nisaidie script. Zainab Ismail mwanahabari wa NTV akipiga script zake naenda anachukua script. Kwa hivyo najipata bado naingia kwa masuala ya kusoma habari. Fine, niko entertainment, lakini nilipenda habari sana.
Ulipenda habari sana.
Na mimi Kanze Dena alikuwa yani role model.
Kichuna, tuonyeshe mwanzo.
Sita.
Ulijipataje sasa kwamba unasoma habari? Unajua umenipeleka sana kwamba ukajipataje kwenye habari?
Oh, nimepeleka sana. Haya, rudi nyuma basi.
Ukajipataje kwenye habari sasa?
Kwenye habari rasmi ilikuwa runinga Ktn News. Ronny, ilikuwa ni safari. Labda siku moja watu husema wataandika kitabu, mimi nitatoa movie. Ama sijui nitafanya nini, lakini it's a journey. Kufika Ktn haikuwa rahisi. Niligonga milango miaka 3. Hii ni baada ya kinyang'anyiro cha The Presenter.
We.
Nafanya audition, nachukuliwa. Si Ktn News saa hiyo, Ktn Home. Mi si mambo ya news sitaki, si nishakufa moyo. Sasa mimi nilikuwa nang'ang'ania Ktn Home. Nataka kuwa host wa Tukuza. Nafanya auditions, nachukuliwa mimi. Lakini vitu tu vinatokea haviendi. Miaka 3 mimi nimepiga hodi. Ronny, ngoja sasa nikupatie story. Sijai mwambia mtu hii story. Kuna wakati ulifika pale Ktn, walinda lango walikuwa wanafikiri mimi ni mwajiriwa pale ndani. Lakini wamenizoea, wameniona sana sana.
Wamekuzoea kwa sababu umebisha sana.
Sasa mimi nilikuwa natoka kwangu nyumbani nakuja Ktn, naingia Ktn, umefika Ktn kule chini kuna gazebo, naenda kwenye ile gazebo kuomba. Naomba, namwambia Mwenyezi Mungu, nini mbona mimi sipati fursa ya kuingia hapa? Kwani wale ambao wako hapa ndani wako na nini ambacho mimi sina?
Sasa watu hawakujua, walinda lango walikuwa wanafikiri mimi mwajiriwa.
Mm.
Kila nikifika wananiambia, wewe mbona unapoteza kitambulisho chako? Mbona unapoteza kitambulisho chako? Kumbe mimi naenda kupiga sala kwa gazebo.
Mm.
Nilikuwa naenda kwa gazebo fulani, napiga sala, namwambia Mwenyezi Mungu, ipo siku mimi nitaingia kwenye lile jumba. Kwani wale ambao wako pale ndani wako na nini ambao mimi sina?
Aha.
Nalia. Mimi nikitoka niko hai. Ah, walinda lango wanajua huu mtoto huu labda ni intern hapa ndani.
Mwenzetu hapa ndani.
Mimi nimekuja kuomba, sitaki kuombea nyumbani. Nilikuwa najisikia ni kama maombi yatafikia Mwenyezi Mungu nikiwa kwenye mazingira.
Ukiwa kwenye Naam.
And KTN is the place that I wanted to be. Sikutaka runinga nyingine. KTN. Sasa baada ya miaka 3 nimetoka Ebru, nimechukuliwa Kubamba Radio.
Sasa Fridah, ukaanzaje? Ukaanzaje sasa kwamba leo hii tunakuchagua, tunakuteua? Ulijipataje kwamba leo hii sasa utaanza kusoma news moja kwa moja?
Sasa ndio hapo nakupeleka sasa.
Mm.
Interview zangu zote, wakati ilifika muda ambao natamani sana kupata kazi licha ya redio, interview zilikuja zote, runinga karibu zote. Nakumbuka Radio Citizen walikuwa wa kwanza, NTV wakakuwa wa pili, nikaenda interview.
Mm.
Wewe umeniharakisha, yani story ni refu, ningekupatia movie vile kulienda, lakini
Una muda? Una muda? Ah, una muda. Ndio inaitwa ni movie. Mwenyewe unasema hii ilikuwa ni trailer tu. Movie yaje, nipe sasa.
So in a nutshell, nilikuwa nime struggle sana, natafuta kazi, nataka sana kuwa mwanahabari, nataka sana kuwa mwanahabari wa runinga.
Ah.
Radio Citizen nikapata fursa, wakanipatia fursa.
Aha.
Hiyo ni story nyingine nitakuja kukwambia, lakini I wasn't ready.
Hautatuambia utakuja lini? Iseme tu, iseme tu. Ndio maana uko hapa.
No, this is the thing.
Hashtag ni Semanaronny. Sema nami mama.
Sasa ilikuja opportunity katika karibu vituo vyote humu nchini.
Mm. Mm.
Lakini sasa vituo vyote nikakataa, ama tuseme pia sikupata fursa. Ebru wakaniita tena, wakaniambia wewe, tunataka sasa ujue wewe mwanahabari.
Mm.
Nikaenda nikapiga audition nikachukuliwa, lakini tulipokuja katika masuala ya mihela hatukukubaliana.
Unakataa kazi, unakataa pesa.
Sasa hapo ndo mamangu alifikiri mimi nimekuwa mwenda wazimu, kwa sababu mshahara naopata ni finyu, pesa ninazopewa Ebru si eti ni pesa mbaya, lakini nakataa.
Ah. Kulingana na mahitaji yako ni mengi.
Mimi mwenyewe ndo huyo hoi hae, lakini napatiwa, nasema sitaki. Radio Citizen ikakuja, NTV hawakunipa majibu. Nilifanya audition NTV na nakumbuka siku naenda kufanya audition yangu NTV, kuna mwanahabari fulani sitamtaja, alikutana na mimi akanicheka. Akaniuliza, msichana wa redio unafanya nini hapa? Nikamwambia nimekuja kufanya interview.
Kwa hivyo kuna wale wa redio na wa runinga. Hivyo ndio tumewekwa kwenye hivyo vigezo.
Akaniuliza interview gani? Nikamwambia interview ya news anchor. Akaniambia ukijiangalia hivi unaweza kuwa news anchor. Kwanza hii position ni yangu, si yako. Sahau. Sasa changamoto kama zile nilikutana nazo. Sasa baada ya hizi opportunity zote kuja, hakuna ambao mlango umefunguka, nikarudi nyumbani nikapiga magoti nikaanza kulia, nikamwambia Mungu nisamee kama nimekuwa mwenda wazimu, kwa sababu unaniletea opportunity zingine nakataa, zingine milango haifunguki. Baada ya maombi, let's say after like 30 to 45 minutes, nikapata simu, ilikuwa around saa 12 jioni. Hello, nazungumza na Fridah Mwaka? Ndio. Jina langu ni Nico Tieno from KTN News. Are you ready for an interview? Mwambia yes. Interview ya nini? Akanambia interview ya news, kuja kesho.
Mtazamaji, Interview News inatupeleka kwenye pumziko fupi. Tunarejea Fridah Mwaka na kueleza hii imekuwa ni trailer, movie yaja. Kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji, narejea na tunarejea na trailer ambayo tumeenda nayo kwenye pumziko, na sasa movie yaja. Fridah Mwaka alikuwa ametupeleka kwenye interview, anasema kwamba alipokea simu moja kwa moja ya kumweleza kwamba aba chada. La kwangu jina Ronny Reagan, Facebook Ronny Reagan, Facebook page Ronny TV, finyiriza bonyereza YouTube hivyo hivyo Ronny TV, na Instagram @RonnyReagan5, lakini zaidi kwenye Twitter ni @RonnyReagan10. Unitendee haki. Fridah Mwaka, tuendelee na movie.
Basi nikapata simu KTN News.
Ehe.
Kasema sawa. Kesho asubuhi karauka nikaenda KTN.
Nikaomba ruhusa redio, bado nilikuwa Kubamba Radio. Nikaomba ruhusa nikaenda interview. Mwanangu kufika pale unapatana na nyuso za watu.
Uko redio lakini unaomba ruhusa bado?
Sasa mimi niko redio lakini unajua azma yangu kuu ni kuwa mwanahabari katika runinga.
Na wakakuruhusu?
Kwanza kama kidogo tu nirudi nyuma kidogo, mdosi wangu wa redio DJ Mo. Mo nani? Bwana Kisaizeti nani? Moz.
DJ Mo.
Mo. Sasa huyu ni DJ Moz. I usually confuse Moz and Mo. DJ Moz alikuwa ni na Njugush ndo alikuwa wadosi wangu.
DJ Na Njugush.
DJ Moz alikuja akani release 2018 akaniambia, "Fridah, I feel you're going to transition and as your boss I've given you my blessings." Mimi mwenyewe nilikuwa najihisi nita transition lakini sikuwa najua na transition naenda wapi. So opportunity ilipokuja sasa ndio hiyo, nikapiga simu nikasema kesho nitakuwa kwenye interview ya KTN, mnaniruhusu? Akaniambia kila laheri mama. That's a good thing with working with your boss, a good boss.
Oh, a good boss.
Mi nikaenda na Saint P yuko ataendeleza kipindi. Mwanangu nafika hivi KTN News interview, unapatana na nyuso za watu ambao tayari hii kazi washaizoea. Sasa unaanza kujiuliza, mimi msichana wa redio naanza wapi? Lakini nikasema sawa, Mwenyezi Mungu amenipatia hii fursa, nimeitwa KTN News, wacha nijaribu. Hapo ndipo nilikutana na Ahmed Bahajj, Jesse Rogers, Malka Kazia. Tulikuwa sasa hiyo kirende hapo, kikosi kizima.
Kikosi kizima.
Tukakuwa paired na Ahmed Bahajj. Bahaj ni mshikaji wangu kutoka Mombasa, rafiki mkubwa sana. So tuko pale, tumetoka Kilifi, tunaanza, lakini ilikuwa ni kama hatujuani juani, ni kama tumesauli. Mimi nilikuwa nishamuona sijui, lakini tukakuwa paired sasa, mimi na Bahaj. Interview zikaanza. Tulifanya interview I think 4 ama ni 5. So kila time tukija interview watu wamepungua. Tukija tena
Wameanza kupoteza matumaini, sasa nambari inaenda ikipungua.
nambari inaenda ikipungua.
Lakini wewe bado unajikaza tu.
Mimi bado nipo. Sasa nikabaki da, hapa ina maana kuwa labda ndivyo tena.
Ndivyo tena?
Tukienda nambari inapungua. Sasa siku moja ikabakisha interview moja ambayo nafaa kwenda kukutana na HR. Niko tena akanipigia simu akaniambia, "Fridah, I understand uko na interview moja ambayo imebaki, lakini kabla uende hii interview kuna mdosi fulani KTN anataka kukuona. Catherine Mwangi, head of production." Kumbuka Ronny, nimekuambia nimekuwa nikigonga mlango wa KTN Home miaka 3.
Miaka mitatu.
Sasa wa kusema KTN Home, Catherine Mwangi ndo ananiita. Wewe tayari ushasikia Catherine Mwangi akikohoa mnasimama attention. Sasa mimi nashindwa, ananiita anataka nini?
Basi ndiyo tena.
So nikaenda. Kumbuka hiyo siku nilipigiwa simu na sijui mbona Nika alikuwa ananipigia simu za jioni jioni. I wanted to wear red because red is the color of power. Niliomba rafiki yangu koti Susan Bira, nikamwomba trench coat yake ya red. Nikavaa boots, nikatia hapo rangi ya mdomo ya red, nikasema leo ni leo, asemaye kesho ni muongo.
Ukapiga luku.
Naenda kupambana na Catherine. Ngoja nikamsikia anasema nini. Kufika Catherine akanikaribisha, na huyo alikuwa judge wangu kwa The Presenter, haikuwa rahisi. Akanikaribisha, akaniambia, "I was very shocked. Nimekuona katika interview za KTN News, sikujua unaweza fanya bora katika wanahabari wa kusoma news."
Ala.
Nikamwambia, lakini Catherine, hata nilipokuwa The Presenter nilikuwa nimekuja for news. Akaniambia, anyway, nilikuwa tu nataka kukuuliza kati ya KTN News na KTN Home unataka nini? Kwa sababu yeye amenijua kama entertainment, sasa ameniona tena katika news. Jibu langu lilikuwa rahisi, nilimwambia Catherine, nimepiga hodi miaka 3, nimejaribu sana kwa miaka 3 ndani ya ulingo wa entertainment bila mafanikio.
Bila mafanikio.
Sasa huo mlango nimeufunga kwa sasa, wacha sasa nijaribu KTN News.
Kwa maana hiyo,
Kaniambia nipe mikono mama, nikuombee kila laheri. Katoka hapo, machozi alinitoka Ronny. Huu ni yani, God analeta opportunity zote at the same time. Mungu yani kama alikuwa ananijaribu, alikuwa ananijaribu, ameniandaa, amenifinyanga ndio, lakini alikuwa pia ananijaribu kwa sababu nimetaka sana kuwa mwanahabari wa kusoma habari, lakini sasa nimeingia katika interview za KTN News tena, sasa anafungua mlango wa KTN Home.
alikuwa anakuandaa na kukuandaa. Ala. Naam.
Hadi naulizwa kati ya news na home, amua.
Amua sasa. Uamuzi uko na wewe.
We.
Ukafanyaje?
Catherine akaniombea akaniambia kila laheri. Sasa ikabakisha interview moja. Ya mwisho ilikuwa nikutana na HR. Bwana Siwa Tom. Kwa hiyo nikakutana na Siwa Tom. Tukazungumza kama masaa mawili matatu. Nikamuuliza Siwa Tom, kazi unanipa ama unipi? Akaniambia usijali, ukipata simu kila laheri. Usipopata simu kakojoe.
Basi tena ndivyo hivyo.
Nikapata simu. Kaenda nikatia saini mkataba wangu. Jesse Rogers amekaa hapo, nimekaa hapa, tukaletewa contracts. Yaani unashika hivi contract, unaangalia hivi, unauliza Mwenyezi Mungu, huu ni mimi?
Miaka mingapi?
Kutoka mishahara ya elfu kidogo
Finyu.
unaenda mshahara mwingine kidogo na kushtua, si eti ni mwingi, hujazoea.
Lakini huamini. Ulilipwa vizuri.
Nashukuru.
Sasa huyu Lofty Matambo anaingilia wapi? Alikuandaa vipi wakati ambapo ndio sasa unakuja kuwania kinyang'anyiro hiki? Na baini kwamba alikuwa anakutumia vitu, anakutupia tupia kwenye simu ukiwa kwenye usafiri pale kwenye basi usiku.
Lofty Matambo tulipatana naye before niingie The Presenter. Nilikuwa na rafiki yangu mwimbaji mashuhuri Mombasa, anajulikana kama Michael Yena. Tukitembea Yena akanambia mbona tusiende tukamsalimie kakangu. Sasa kwenda kumsalimia kakake, napatana na Lofty pale pia amekuja kumsalimia kakake Yena. Sasa ndio hapo nikakuwa introduced kwa Lofty. Lofty akaniuliza, nikamwambia hata mimi pia nina ari ya kuwa mwanahabari. Akaniuliza, je, ungependa kujitosa katika hichi kinyang'anyiro cha The Presenter? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Nikamwambia lakini mimi nitazungumza lugha ya Kizungu kwa sababu Ronny, mimi kitambo Kizungu ningeongea ungefikiri ni mzungu amepita.
Kimombo.
Hebu niambie nikizungumze sasa hivi.
Kamera ndio hii mama. Tukaribishe kwenye runinga Ronny TV.
Kilipita na meli.
Kiswahili kikapiku sasa.
Sasa Lofty akaniambia wewe umetoka pwani, usiende na Kizungu.
Zama na Kiswahili.
Kizungu kimombo wachie wa bara. Wewe umetoka Mombasa, zama na Kiswahili.
Na watu wa Mombasani wanajulikana kwa Kiswahili.
Na tayari uko nayo kiwimbo chako uko nacho cha lugha ya Kiswahili, lahaja inateremka vizuri, enda na Kiswahili. Sawa, nikamwambia sawa. Sasa siku mimi ya kusafiri kuja katika hiyo competition, ndio nikamtext Lofty, nikamwambia basi hivi sasa niko katika usafiri, nipo kwenye basi la usiku, competition iko kesho. Lofty akaniambia sawa, nipatie dakika 2-3 hivi nitakusaidia. Sasa Lofty hapo ndo alipoanza. Ananitumia voice note, haya, ananitumia script kwenye WhatsApp, voice it like a reporter. Namtumia, ananiambia reporters wa voice hivyo, voice tena. Mimi nakwambia nilikuwa nimekaa naye, alikuwa ananishangaa. Nilikuwa shindo mwanamke nini?
Anafanya nini huyu?
Usiku tu niko washa, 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 washa.
Alafu unatumana.
Una nini mama, siwezi lala. Ikabidi nimwambie babu samahani, nielewe.
Nielewe.
Akaniambia sawa, kila laheri mama. Lofty alinisaidia. Ila script moja akanipa. Fidel Castro Odinga amefariki saa hiyo, mwanae kinara wa ODM Raila Odinga. Akaniambia hii ndio habari ambayo imekuwa ikitamba hii wiki.
Zama nayo.
Sasa in case wakuulize tupatie breaking news. Hakuja kuwa na breaking news nyingine hii wiki, labda kesho kuwe nayo. Sasa wewe zama na hii. Ben Kitili alikuwa judge wangu na Eric Latif. Wakanianzia sijui Kibera kumechomeka ama Gikomba kumechomeka, hiyo nikapiga. Wakanambia sasa mama, you are a news anchor. Upo katika studio, break news.
Mama i break.
Ewe!
Kamera ndio hii. I break sasa.
Yaani nilikuwa najihisi ni kama mbona hamgeanza na hiyo?
Karibu Kichuna, tuonyeshe vile uliipi.
We kwenda huko.
Ichukue sasa.
Sikumbuki.
Ichukue. Ichukue.
Sikumbuki nilisema nini, lakini ilikuwa tu yani ni ile tu tutumie gani? Ahlan wa sahlan? Ilikuwa tu ahlan wa sahlan wa marhaba mtazamaji, bila shaka hivi sasa tunazozipata ni taarifa za tanzia kwamba yani ilienda tu.
Zama nayo mama. Fidel Castro mwanawe
Fidel Castro Odinga mwanawe kinara wa ODM Raila Odinga akafariki. Yani I wish ningekumbuka ile script, sijui ningekuwa, I wish ningekuwa na ile script nikuchongee vile Lofty alivyonichongea na mimi nikaongeza maneno yangu. Ben Kitili aliniangalia hivi na Eric Latif wakaniambia mama, mama, stop. Mimi nafikiri ni stop, nimekosea. Wakachukua blue card wakaniambia chukua straight, straight to the academy.
ya moja kwa moja. Blue card inamaanisha ni moja kwa moja.
Straight to the academy.
Mama yangu.
Asante Lofty.
Mama yangu.
So rafiki wangu na Lofty ulianzia pale.
Lakini Fridah, watu wengi wanaamini kwamba wakikuona sasa una mtu ambaye mko naye karibu, eti kwamba lazima muwe mmeenda viwango fulani, whether ni financial what? Financial favors ama pengine
Mbona hutaki kuvisema? Mbona mdomo unatetema?
oh, kuna sexual favors na financial favors.
Yeah, no. Kusema ukweli na sina aibu na niko na ujasiri mbele ya kamera kabisa katika runinga Ronny TV, Lofty ni kama kakangu.
Mbele ya kamera ya runinga Ronny TV.
Tuanzie hapo. Lofty nampa heshima zake, ananipa heshima. Na kitu ambacho kwanza kilinifanya nikampenda Lofty zaidi ni kwa sababu ya ile heshima. Kumekuwa na heshima. Anajua mimi ni dadake mdogo na yeye ni kakangu mkubwa. Na ni mwelekezi na ni kama kioo. Lofty hajawahi niitisha hata shilingi ati kwa sababu ya favors.
Ni mlezi wako. Wala
Ndio watu wakopeshana ile, sister uko na 500 nisaidie, ama mimi namwambia uko na 1000 nisaidie, hiyo ni kawaida.
naam. Naam.
Lakini hakuna ati nilikusaidia ama nini, ha. Yeye alikuwa pale tu kama mwelekezi kunisaidia, na si eti alinipatia Mwakenya, yaani ilikuwa ni nakusaidia tu, because haya ndio maswali ya kawaida ambayo mwanahabari utaulizwa. Na kutoka hapo urafiki wetu umekuwa yani urafiki mzuri.
Hadi wa leo hii tunapozungumza,
Kama kuna rafiki ambaye tunakosana vibaya ni Lofty,
na mnarekebishana tena
na tunarekebishana.
na mnakuzana.
Kama kuna rafiki ambaye tuko wazi na yeye, akivaa vibaya namwambia leo umechemsha, akifanya vibaya hewani namwambia umechemsha.
Ipi wao vibaya na hizo pamba zenu?
Mbona tuvaa kabisa. Pia pamba na pamba ukizichanganya za kuwa pamba wazi.
Sasa mimi nitasema nini? Sasa basi.
Kwa hivyo Lofty no, sexual no.
Kichuna. Mitandao itasema tu, watu watasema tu,
Waongee usiku watalala,
kazi itafanyika,
kazi itafanyika
urafiki utaendelea,
inshallah. Ndio maombi yetu, Yatazidi tena sana tena sana.
mapenzi yatazidi.
That's my brother and I'm so proud of him. Hata katika nini niitaje redio, watu walifikiri mimi na kuna watu tayari hata walikuwa washatengeneza WhatsApp groups, wanasema mimi tutawachangia wewe na Saint P mtaoana. Wasili walijua Saint P ni kakangu.
Producer
Wapo watu mashuhuri walitoa mpaka kreti za soda, wakasema mkioana nyinyi wawili kreti za soda natoa mimi.
huyu, kumbe nyinyi ni kaka
Kaka na mtu kakake na dada, mimi sina mume.
na Kichuna, ndio maana mkafanya kibao na Lofty Matambo wakati wa COVID-19. We corona.
We corona.
Kisa kina chake
Tulikatwa mishahara tukasikia wizara inatoa pesa kwa wasanii.
milioni 100 zile.
Hatujapata hata shilingi. Ningekuwa bado, ningekuwa nishakwambia talk to my manager.
Mwelekezi wangu naona ananikonyezea jicho, lakini itabidi wakubaliane nami tu, itabidi muda huu lazima tusonge.
Sijapata hata shilingi.
Ehe. Hazijawahi fika.
Wapi?
Kwa hivyo mimi nilitoa kibao ili mshahara wenu angalau
Mpaka Mutahi Kagwe tukamweka. Tukajua jamani anko atatuona pia sisi.
acheze kama yeye.
Lakini we corona pia ilikuwa ni wanahabari ambao wamejitokeza kufahamisha Wakenya kwamba corona ipo.
Kufahamisha umma.
Umma. Corona ipo, tusitie mzaha.
Kichuna tuonyeshe corona.
Verse yangu yasemaje?
Ingia nayo mama.
Mashambani hatuendi ni corona, na mijini ni mahame kila kona. Alafu nikaingiza Kigiriama. Kakuna kazi ya tuanafutwa fundariani. Hey! Hey, hey, hey.
We corona.
Hey, corona ni basi ya Lofty hiyo.
Alafu Kichuna inaaminika kwamba kando na wewe kuwa mwanahabari, kando wewe na kuwa na mtunzi wa nyimbo na mwandishi, Kichuna wewe pia fashoni, wewe na fashoni, fashoni na wewe.
Tutajaribu House of Kichuna.
House of Kichuna ndio wamecheza kama wao.
Nashona mpaka chupi.
Ala, utanipima uchukue size yangu. Okay, ukiniangalia na macho yangu ni kiasi gani hivi?
It's true, by the way. Right now House of Kichuna naenda katika innerwears. Yeah, kwa sababu Nataka Ronny ukivaa your innerwear boxer pale umevaa vizuri na kutoshea vizuri. So that's my next assignment. Naelekea pale bras kwa wanawake, House of Kichuna, tunatengeneza very nice innerwears with a touch of African.
Ala.
So si eti nasema tu nashona mpaka chupi inakaa ni mzani, ukweli ndio kazi sasa ambayo tunaelekea sasa katika innerwears.
Ndio kazi yako.
Mimi nashona, nakalia machine. Sijui slay queen ni nini.
Kichuna ni kipi usichokifanya? Kwa sababu nimeona tena mapishi, mapishi.
Siuzi bangi.
Mapishi?
Siui mtu, sisengenyi.
Uko kazini.
Nipo kazini. Mapishi pia, mwanamke ni kupika Lofty. Sikia nakuita Lofty.
Vidoho vya?
Ronny.
Vidoho vya?
Vidoho vya Pwani. Lofty kaipa jina.
Lakini nilikutumia kakitu niletea kwangu, sijawahi fikishiwa leo hii.
Ulilipa pesa?
Ala.
Au kulipa?
Angalia M-Pesa. Angalia M-Pesa.
Ai!
Delivery Nairobi inafanyika.
Inafanyika sana.
Door to door. Kichuna sasa ni kipi ni nini haufanyi duniani?
Si nimesema siuzi bangi, siui mtu, sisengenyi. Nafanya kazi. Kwa hivyo Kichuna mimi, House of Kichuna, yani Kichuna is a brand, Kichuna is a house. Nataka ukija kwangu unapata karibu kila kitu. Ukija unapata tabasamu, ukija nakupatia habari. Vile vile sikupatii habari ni kuache na njaa na kulisha na vidoho vya pwani. Sikulishi ni kuache uchi na kuvalisha na House of Kichuna. Tena sikuvalishi nje tu, sasa pia nakuvalisha mpaka ndani.
Na unaponivalisha ndio maana tena unanipasha taarifa za,
Na ukishavaa, ukishashiba, unatoa tabasamu. Na ndio maana naambia Wakenya, tabasamu na Kichuna kila siku. Ukiniona tabasamu tu.
ndio maana tabasamu yako mama yanifanya nipo hapa sitaki kuondoka. Japo mwelekezi wangu kunidokezea. Kichuna NTV?
Weekendi.
Wakakupochi? Sikio unalipwa vizuri.
Wajua mimi nasema niite Fridah Mwaka nitaitika.
Nitaitika.
Waliniita.
Ukaitika?
Mbona nikatae mwito? Nani alikwambia nalipwa vizuri? Wakenya mnaombea sana.
Ukanipigia simu mwenyewe ukaniambia mfuko mzuri
Shukuru. Msitume wezi lakini.
lakini umeridhika.
Naridhika na kazi. Acha tuchape kazi. Nashukuru Mwenyezi Mungu alifungua mlango wa NTV. I was not surprised. I was not surprised. Ronny, mimi ni mcha Mungu na kuna vitu ambavyo Mungu ananizungumzia. Mimi nilijua 2021 kuna transition, lakini sikujua nenda wapi. Labda ingekuwa hata Ktn labda, lakini labda transition.
Mabadiliko lazima yalikuwepo, lazima.
Mabadiliko tu. Nilihisi kuna mabadiliko. Disemba mwaka jana hata mume wangu alienda nyumbani for Christmas. Mimi nikasalia peke yangu nyumbani. I wanted that time alone to just pray. It was not an easy time. Nilikuwa najihisi siko sawa, nasikia sauti nyingi. Nilikuwa nataka kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Na sauti niliyoipata ni kwamba mama, kuna mabadiliko, lakini sikujua mabadiliko ni aina gani.
Lakini kuna mabadiliko.
Yapo, mimi nasikia, I feel it, I cannot explain it.
Simu ikapigwa na nani?
Na NTV.
Shirika lenyewe. Njoo. Na huji pekee.
Sikujua mambo ya Lofty mimi. Wajua watu wanafikiri tulikaa chini mimi na Lofty tukasuka haya mambo.
Lakini unajua Kichuna, kinachonipendeza na kunifurahisha wewe na kakangu Lofty ni kwamba mna chemistry nyingine mbaya sana.
Asante.
Mna mwingiliano ule lafudhi yenu mama jamani. Siku ya kwanza nilitamani sana, si okay, nisikudanganye, tuambizane ukweli kwenye runinga Ronny TV, hashtag ni Semanaronny. Nilitamani sana kuona mkifanya kazi pamoja. Haijalishi ni wepi, sikutaka kujua ni wepi mtafanya, lakini pamoja.
Yeah. Wewe umepiga hiyo kelele sana. I think for 2 years now. Ronny umekuwa ukisema tu wewe na Lofty, wewe na Lofty. Mara si kwenye redio. And we need to tell people the truth. Ukaniambia Fridah, ile siku wewe na Lofty mtafanya jambo pamoja, niite. Na ukakuja. Ukatuona live tukipiga news. Asante sana. Wewe ni rafiki ambao tunakuthamini sana.
Nashukuru.
Support yako, yani umejituma sana kwa katika maisha yetu. Mpaka nilikuwa namwambia Lofty, da, Ronny amejituma sana. Je, sisi tumejituma sana kweli katika maisha yake? Jinsi yeye umejituma sana. Si rahisi kupata marafiki wa aina hiyo. Kwa hivyo wale wasichana ambao sijui mnaniona na Ronny, mnaanza kupigwa na wivu, oh, mara mnatafuta dawa ya sumu munywe, mkifikiri Ronny anawacheza. Huyu anajituma tu katika maisha yetu. Acheni papara, Ronny bado ni wenu. Watongoza lini wewe?
Sina pesa.
Mimi nataka shemeji, wifi wamleta lini?
Umemwona mahali?
Tuko na pesa sasa babu, tutakupeleka popote. Mahari tutalipa. Wewe mlete tu. Bora mwanamke awe ni mwanamke.
Si maneno yangu ni ya Kichuna, kwa hiyo kesho mkiniona nimeanza kupiga pamba, mabinti mje sasa, mje sasa.
Ama nikupe mmoja mbele ya Wakenya.
Mbona si wewe?
Ewo, we.
Ushatekwa?
Mimi naitwa Mrs. Nguma jamani. Mimi na mpenzi wangu, mume wangu ni vile tu simwaniki kwa sababu haiwahusu.
Kichuna, siku ya kwanza kabisa tunapofika tama ya tamati. Sasa mmeingia pale NTV na Lofty Matambo, chemistry yenu nilikuwa pale moja kwa moja nikiwatizama. Mmetuandalia nini? Maana siku ya kwanza mlipoenda hewani basi tena ndivyo hivyo, mitandao kweli mama. Jiji limewatambua.
Kilichotusaidia sisi ni maombi. Tulipiga magoti sana na Lofty.
Na wala si ujuzi.
Tulipiga magoti tukaomba. Sikudanganyi, tumbo zilikuwa zinafanya vitu vyake. Kulikuwa na watu kwenye tumbo zetu.
Wanazungumza.
Kwa sababu unajua Kenya mzima inakutazama.
Tutaanzaje?
Lakini kitu ambacho
Mpaka wale wenye runinga zao wameacha zao wako kwenu.
kitu kilichotushangaza ni kulikuwa na utulivu fulani, kwa sababu tulijua si kwa sababu ya nguvu zetu, Mwenyezi Mungu. Na tukamwambia Mungu, tukichemsha umeaibika wewe.
Sasa ni ufanye kama wewe.
Ni ufanye kama wewe, cheza kama wewe.
Usitumane.
Usitumane wapi, shuka mwenyewe.
Shuka mwenyewe.
Na alishuka kweli, ulikuwa uliona.
Shuka nasi Frida.
Alishuka.
Shuka nasi. Tuonyeshe sasa. Mimi nitakuwa Lofty.
Nilipiga nini?
Wewe ni Kichuna.
Hebu kama nilisema nini? Na sikumbuki nilisema nini.
Sijui kipya kinyemi.
Ingawa kidonda. Basi. Ehe. Piga mstari wako, jifanye wewe ndio Lofty.
Marhaba mpenzi mtazamaji, hii ni runinga ya Ronny TV, ni saa 1 ama saa 2:30 majira ya Afrika Mashariki, na hizi ni habari za NTV jioni zikiletwa kwako na mie wako Ronny Reagan. Upande wa pili
Naam, na bila shaka Waswahili hawakukosea walipotanabai na kusema kwamba kipya kinyemi ingawa kidonda. Kipya hiki ni chako mtazamaji, tena chako cha kudumu. Limegongwa gogo, tulia sasa tu usikie mlio wake. Siku zote wananiita Fridah Mwaka, ukiniita tu nami nitaitika. Mengi tumekuandalia, lakini kwanza vipasho.
Vipasho. Niajiriwe mama, nimefuzu.
Umefuzu, yani utashtua watu.
Ipo siku.
Ipo siku. That is your hashtag. I keep telling you. Ipo siku.
Ipo siku. Na ndio maana ninatumia hashtag ipo siku na nyingine jitume usijetumika.
I'm so proud of you. Bas.
Muda una wivu, nilitamani kuendelea zaidi lakini mwelekezi wangu asista jamani, mpiga picha wangu Aizona nieleza kwamba Ronny itabidi sasa ufanye kama wewe. Mtazamaji, nashukuru kwa kutenga muda wako nasi kwenye runinga ya Ronny TV, hashtag ikiwa ni Semanaronny, na mgeni wetu wa siku si mwingine ila na Malkia Kichuna zaidi ya Kichuna, bindi zaidi ya bindi. Namzungumzia mwanahabari Fridah Mwaka ambaye hivi sasa runinga ni moja tu. Ipi Malkia ukitupa mitandao yake ya kijamii?
Runinga ni ya NTV, utapatana nami ndani ya NTV Weekend, tuko na gumzo la Sato, na vile vile kila Jumatano nitakuwa nakupasha habari ndani ya NTV jioni, na kila Ijumaa udaku sasa mimi nadondoa maisha ya wasanii yote nitakupakulia. Niite Fridah Mwaka, ukipenda pia Kichuna cha Mwaka ndani ya Instagram Fridah Mwaka underscore, Twitter Mwaka Frida, na ndani ya Facebook ama sura kitabu Fridah Mwaka.
Basi hiyo ndio tama ya tamati. Mie nazama japo kiduchu, tukutane wiki kesho inshallah. Endelea kufuatilia runinga ya Ronny TV.